Naandika tu mara moja, nikiingia studio kitu kimetoka. Wapo watu wa hivyo wananiambia.
Inategemea sasa.
Ah, okay.
Inategemea na jinsi Mungu alivyompa maandalizi kwa wakati huo.
Katika nyimbo zako zote hakuna wimbo ambao ulienda studio ukaandikia pale pale na ukauimba na ukatoka?
Upo.
Okay, unaitwaje?
Upendo wa Mungu.
Upendo wa Mungu. Haukuchukua siku nyingi, ni siku ile ile?
Ni siku ile ile tu.
Oh yes. Ilikuwaje mpaka ukaja na ile message?
Nilikaa tu studio nikasikiliza kuna melody ambayo ilikuwa inapita kwa wakati huo.
Ndio.
Na kuna nyimbo ambayo nilikuwa natamani nikamilishe kwenye album, ilikuwa bado nyimbo moja tu. Basi nikakaa nikatafakari, nikasema producer, hivi siwezi kufanya kitu. Akaniambia kama unaweza tuendelee. Kwa hiyo nikaandika pale pale na nikarekodi.
Oh yes. Na producer wako ni mmoja tu ama?
Producer wangu ni mmoja kwa sasa.
Okay.
Kwa albamu ya kwanza alikuwa ni mmoja, albamu hii wapo tofauti tofauti.
Okay.
Na producer kama wanne hivi.
Ala. Safi sana. FRIDA ROTSON, jina lako kwenye ulimwengu wa gospel linasikika na linafahamika. Ulipoanza kupata zile simu za mialiko ama simu za watu tu kufuatilia kazi zako, pongezi na nini na nini, kwako ulianza yani kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinakuingia katika ufahamu baada ya kuanza sasa kupata zile simu za watu?
Kitu kilichoingia kwenye ufahamu kwamba kumbe Mungu na mimi kuna kitu ananiandalia baadaye.
Ndio. Oh yes.
Sababu ukishaanza kupigiwa simu ina maana watu wameshakukubali na wamekuelewa.
Wow.
Na kwa hiyo unatakiwa nilichokuwa na kifikiria ni kukazana kufanya kazi zaidi ili watu waendelee kunielewa zaidi.
Oh yes. Okay.
Yeah.
Unauonaje muziki wetu wa Injili Tanzania?
Muziki ni mgumu.
Okay.
Hamna muziki mwepesi.
Hapo kwenye ugumu ndo tusaidiane, kuna kaugumu gani ambako unakaona?
Muziki ni mgumu. Kwanza muziki unabadilika kila siku.
Oh yes.
Yeah.
Okay.
Ingawa maneno ni yale yale, kitabu ni kile kile, tunatumia maneno ya Injili, lakini melody zinabadilika kila siku.
Okay.
Kwa hiyo ni lazima uumize kichwa ili upate kitu ambacho kinaendana na wakati huo.
Sawa sawa. Kuna ugumu gani hasa ambao unaona kabisa huu unajirudia rudia sana? Yaani ugumu huu kwenye muziki si mchezo. Mwenyewe ukikaa unasema ili eneo eneo gani hilo ambalo lina ugumu sana?
Ni hizi melody za kisasa za ujana sana. Na utakuta Roho Mtakatifu anashuka.